Mtazamaji wa TAKUKURU TV, huu ni mkoa wa Rukwa, moja ya mikoa inayounda ukanda wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mikoa mingine inayounda kanda hii ni pamoja na Mbeya, Songwe, Ruvuma na Katavi. Septemba 22 mwaka 2022, Mwenge wa Uhuru ambao leo Oktoba 14 mwaka 2022 umezimwa mkoani Kagera, ulikuwa wilayani Nkasi, mkoa wa Rukwa. Kama ilivyo ada, wakimbiza mwenge huo wakiongozwa na Bwana Sahil Geraruma walikagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo na walianzia shule ya sekondari Milundikwa ambapo kulikuwa na mradi wa ujenzi wa madarasa na ofisi ya walimu.
Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapo kwa lengo la kuzindua mradi wa madarasa mawili na ofisi moja, mradi ambao umetekelezwa na fedha za mapambano dhidi ya Uviko 19. Mwenge wetu wa Uhuru umeelezea kuzindua mradi ni marekebisho hayo yafanyike mapema sana ndani ya siku 14. Marekebisho hayo yafanyike ndani ya siku 14 kuanzia leo mapema sana, na ikiwezekana nipate taarifa kokote Mwenge wa Uhuru utakapokuwa, ya maandishi na kwa picha. Asanteni sana.
Ulipotoka shuleni hapo, Mwenge wa Uhuru ulifika katika mradi wa ujenzi wa tenki la maji kwenye kijiji cha Kacheche, kata ya Chala.
Kuzuia rushwa ni jukumu langu, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Baba, hakuna cha kukukosoa Tanzania. Ulisema baba, tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya ili kuokoa maisha yetu. Ulisema baba.
TAKUKURU TV ilibahatika kukutana na mhandisi kutoka RUWASA wilaya ya Nkasi ambaye alieleza kwa kifupi kuhusu mradi huo wa maji.
Na hapa tuna mradi wa maji ambao mradi wetu umegharimu takriban shilingi 385, ambao miundombinu zote zimeshajengwa ikiwemo tanki ambalo lina uwezo wa kuhifadhi maji lita 75,000 lenye mnara wa mita 6. Lakini vile vile tuna ujenzi, tumeweza kujenga pampu ambayo ina uwezo wa kusukuma maji lita 6,000 kwa lisali moja. Kwa hiyo na hapa tumejenga vituo 7 vya kuchotea maji ambavyo wananchi wananufaika navyo. Lakini katika kijiji cha Kacheche wananchi waliopo hapa, mradi utawanufaisha wananchi takriban 2000 ambao watakuwa wananufaika na mradi huu. Taasisi zote zimeshapata mradi wa maji ikiwemo shule, ikiwepo zahanati, na katika eneo hili tupo katika eneo la zahanati ambapo tutaenda kuweka jiwe la msingi katika eneo hili. Kabla ya kupata mradi huu wananchi walikuwa wanatumia vyanzo loko, tunatumia vile ground ambazo tunasema overflow. Walikuwa wanachota kwenye visima mbalimbali ikiwemo kule kwenye pump house, lakini vingine vilikuwa ni loko ambavyo vilikuwa havina ubora wa maji.
Je, wananchi ambao ndio walengwa na wanufaika wa miradi kama hii wanasemaje kuhusu hali ya huduma ya maji kabla na baada ya kujengwa kwa tenki hilo la maji?
Kabla ya kuleta mradi huu wa maji, tulikuwa tunafuata maji kisimani na ni mbali, sio karibu. Mradi huu wa maji tutafaidika kwa sababu wametuletea maji karibu na tunapata urahisi wa kuchota maji karibu. Natoka hapa nyumbani hata umbali haufiki kama kisimani. Pia wanafunzi wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kabla ya kuleta mradi walikuwa wanafuata nao kisimani kuwaletea walimu. Walimu wanapata maji ya kisimani wanakuja kuchemsha ili maji yawe bora zaidi.
Hapo nyuma kwa kweli maji tulikuwa tunapata shida sana, na hasa wake zetu walikuwa wakiteseka sana kupata maji. Kwanza walikuwa wanafuata umbali mrefu sana kutafuta maji kwa ajili za huduma nyumbani, lakini kwa mradi huu nadhani umetusaidia sana, kwa sababu sasa hivi maji yanapatikana kiurahisi na hata hawatumii muda mrefu kwenda kufuata maji sehemu za mbali. Kwa hiyo sasa hivi naona huu mradi una manufaa sana kwetu kwa wananchi wa Kacheche.
Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutupatia maji yetu haya ambayo sasa hivi tunayapata. Awali kabla ya kupata mradi huu tulikuwa na adha kubwa sana.
Kwa sababu maji tuliyokuwa tunayachota tulikuwa tunategemea kwenye visima vya kuchimbwa na mikono, na hivyo visima viko mbali zaidi ya mita 200. Na katika visima hivyo tulikuwa tunakuwa na migogoro mingi sana, hata wafugaji katika mifugo kule, unakuta yale maji tunashare pamoja na mifugo, ng'ombe wanakunywa, binadamu wanakunywa hapo hapo, alafu hayakuwa na usalama wowote kwa sababu vile visima vilikuwa wazi na hakuna hata dawa zilizokuwa zinawekwa kwa ajili ya kutibu maji, tofauti na sasa hivi ambapo tumepata huu mradi. Sasa hizi wananchi wanapata maji ya kutosha, lakini mbali na hayo yale maji yanatibiwa, kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na maji safi na salama. Lakini bado kuna magonjwa mengine kama ya kuharisha, hatuwezi tukayapata yale magonjwa ya milipuko ambayo yanajitokeza kwa ajili ya kupata maji ambayo si safi na salama.
Jiwe la msingi mradi wa maji Kacheche limewekwa na ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 22 mwezi wa 9 2022. Mwenge oye! Kacheche oye! Ruwasa oye! Maji hayo hapo Kacheche. DJ endelea kutumbuiza, endelea kutumbuiza. Hiyo ni kumtua mama ndoo kichwani wa mama sasa kwa kwenda mbele.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Chala, Mwenge wa Uhuru ukaendelea kukimbizwa kutoka eneo la mradi huo hadi katika hospitali ya wilaya ya Nkasi. Kwanza ukafanyika ukaguzi kwa kutembelea sehemu mbalimbali za mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura. Baada ya ukaguzi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Bwana Sahil Geraruma akaweka jiwe la msingi wa ujenzi huku akimtaka mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Nkasi kukagua nyaraka za mradi huo.
Kaka, mpaka sasa hivi matumizi ya fedha ya utekelezaji wa mradi hayaeleweki. Kwanza inaanza 300 imeisha na mradi haujaeleweka. Kuna nyongeza tayari imeshawekwa, mpaka sasa mradi haueleweki. Vifaa vingine tunasema kwambia tumeoda, hatuna uhakika kama kweli tumeoda au ni uongo. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ni kwamba matumizi ya fedha ya utekelezaji wa mradi hajafuata taratibu na hajazingatiwa. Kuna sababu zote za kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha za serikali. Mwenge wa Uhuru na kuagiza, chukua nyaraka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pale, nenda kazifanyie uchunguzi. Nahitaji taarifa ya awali ndani ya siku 3 kuanzia leo, kokote itakapokuwa, natumai itakuwa niko Katavi, nifikishie taarifa ile, huku uchunguzi wa kina ukiwa unaendelea. Atakayebainika na kasoro hizo na ubadhirifu huo wa fedha za utekelezaji wa mradi wetu wa serikali, pa kumpeleka kaka, unajua. Ni hapo sikufundishi.
Je, wananchi wanatarajia kupata faida gani mradi huo wa jengo la huduma za dharura utakapokamilika?
Jina naitwa Edward Richard Kawimbe, kutokea wilaya ya Namanyere, mkoa wa Rukwa. Kwa mimi binafsi nashukuru kwa alichokifanya Mheshimiwa wetu Rais wa Tanzania Mama Samia kwa kutuletea maendeleo hapa wilaya ya Namanyere, pia kutujengea hospitali kubwa kama hii hapa. Kwa kuwa awali hapo tulikuwa tunahangaika kwenda Sumbawanga, kwenda Mbeya, kwenda wapi, lakini kwa sasa tunashukuru mama kwa alichokifanya mpaka hapa alipofika. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na aendelee kufanya kazi yake kama wananchi walivyomchagua. Tunamshukuru sana.
Kwa majina anaitwa Flora Filipo, ni mkazi wa Namanyere, wilaya ya Nkasi. Nipo hapa hospitali ya wilaya ya Nkasi. Leo Mwenge umetuzindulia jengo la emergency hapa hospitali. Tunaishukuru serikali kwa kutuwekea jengo la emergency kwa sababu tutakapotokea ajali mbalimbali tunaweza tukapata huduma kwa urahisi.
tofauti na ambapo hatukuwa na jengo la emergency. Hivyo tunaiomba serikali ituletee vifaa pia wataalamu mbalimbali ili tuweze kupata huduma, tusiwe na jengo tu alafu halina huduma stahiki.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tukiwa hospitalini hapo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Bwana Geraruma akazindua sanduku la maoni ya kero za rushwa lililotengenezwa na kuwekwa na wanachama wa klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Nkasi katika sehemu ya mapokezi ya hospitali hiyo. Pengine wewe na mimi tunajiuliza maswali mengi kuhusu uwapo wa sanduku hili la maoni ya kero za rushwa hospitalini hapo. Tumsikilize mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Nkasi na mwalimu mlezi wa klabu hiyo wakijibu baadhi ya maswali yetu.
Kwa majina anaitwa Sofia Ambula, ni mwanafunzi kidato cha sita, combination ya PCM, shule ya sekondari Nkasi. Nipo hapa kama mwenyekiti wa klabu ya PCCB shule ya sekondari Nkasi. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea lengo na madhumuni ya kuweka sanduku la kero za rushwa pamoja na kutoa maelezo. Sanduku hili limewekwa hapa ili kuwasaidia wale ambao wana kero za rushwa. Aidha kama umekuja kutibiwa katika hii hapa hospitali ya wilaya, kukatokea tatizo lolote, aidha umeombwa rushwa au unapewa rushwa, unaweza ukaandika maoni ukaja kuweka kwenye ili hapa sanduku la maoni, ambapo sisi kama PCCB au taasisi inayozuia na kupambana kuzuia rushwa katika wilaya ya Nkasi, kama klabu ya shule ya sekondari Nkasi, tutakuja kuyasoma maoni yako na tutafanyia kazi hayo maoni yako.
Kwa majina naitwa Kadaso Sineda Simoni, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Nkasi, lakini pia ni mlezi wa klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari Nkasi. Siku ya leo tumependezwa kuweka hili sanduku la maoni katika hospitali ya wilaya Nkasi kwa ajili ya kuweza kusaidia hususan wagonjwa ambao wanaokumbana kadhia ya kuomba rushwa endapo pale wanapokuwa wanatibiwa hapa hospitalini. Sababu kubwa ya kufanya hivi na ni kwa nini hatukuweka sehemu nyingine yoyote, tunaona kwa wagonjwa wengi unakuta mtu hajiwezi kiuchumi, anaweza kuomba rushwa za aina mbalimbali ikiwemo rushwa ya pesa, lakini pia hata rushwa ya ngono kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ninachowashauri wananchi wa wilaya ya Nkasi na yeyote yule ambaye atakuja kutibiwa katika hospitali hii, endapo atakumbana na kadhia kama hii, tunaomba aweze kupiga namba ambayo tumeandika hapa kwenye sanduku letu ili aweze kusaidiwa kwa haraka zaidi. Hivyo sisi tunashirikiana na viongozi wa kupambana kupigana rushwa katika wilaya ya Nkasi kama klabu yetu ili kuweza kusaidia wananchi wapate haki zao hususan katika nyanja ya kutibiwa kwa masuala ya kiafya.
TAKUKURU TV ikaongea pia na patron wa hospitali ya wilaya ya Nkasi ambaye alikuwa na haya ya kusema kuhusu uwapo wa sanduku hili la maoni ya kero za rushwa.
Kwa majina naitwa Maemba Petro, ni muuguzi mfawidhi katika hospitali ya wilaya. Kwa siku ya leo, tukio kubwa lililotokea hapa ni uzinduzi wa mradi wetu wa idara ya tiba ya dharura. Umeona? Na tumepata nafasi ya kuweka sanduku la maoni la TAKUKURU, na pia tuna sanduku la maoni ya kwetu sisi ambalo liko pembeni mkono wangu wa kulia. Nia na madhumuni ya kuweka masanduku haya mawili ni kuhakikisha wateja wetu ambao ni wagonjwa wanapata huduma stahiki kwa haki zote za kimsingi ambazo mgonjwa anatakiwa azipate. Nikianza na sanduku la maoni ambalo tuko nalo hapa hospitali, ni sanduku ambalo linajihusisha zaidi na kutatua kero zinazowapata wagonjwa pindi wajapo kupata huduma hapa hospitalini, kwa sababu mgonjwa anapofika hapa Kuna baadhi yetu ambao ni watoa huduma, madaktari, wauguzi na wengineo ambao wanatoa huduma za afya, wanakuwa na tabia ambazo sizo, wanamnyima mgonjwa haki yake. Sasa ili tujue mgonjwa anapata shida gani pindi anapokuja kupata huduma, tumeweka sanduku la maoni ambalo lina funguo tatu, na pia unakuta kuna peni na karatasi ili mgonjwa asipate shida ya karatasi apate wapi. Umeona? Na sanduku hilo linafunguliwa na wahusika, watoa huduma, alafu pia linafunguliwa na mwanakamati na pia linafunguliwa na kiongozi yoyote anayewakilisha wananchi. Anaweza akawa diwani, anaweza akawa ni mwenyekiti. Umeona? Na upande wa pili tuna sanduku la TAKUKURU ambalo muunganiko wake sasa au maana yake ni nini? Ni kwamba kuna rushwa zinaweza zikawa zinajitokeza miongoni mwa wahudumu ambao wanakiuka taratibu za utoaji huduma. Mfano, mtu anaweza akawa anahitaji kupata dawa na pengine hiyo dawa akawa anahitajika aipate kutoka kwa mhudumu kwa kutoa kwa mhudumu kumhitaji atoe kiasi fulani cha fedha kinyume na utaratibu. Basi akishagundua hilo, ana haki kabisa ya aidha kufuata mhudumu alivyomtaka na baadaye moja kwa moja kwenda kwenye sanduku la maoni na kuweka maoni yake ambayo pindi wahusika wa TAKUKURU watakapokuja kufungua pale watayaona yale maoni na moja kwa moja wataufuata uongozi husika wa hospitali. Wanaweza wakaenda kwa MOI au wakaenda kwa patroni au wakamuona kiongozi mwingine yeyote yule anayehusika kwa kumweleza ni hayo malalamiko imekuwaje, kwa nini vitendo vya rushwa vinatokea katika hospitali wakati kuna haki za mgonjwa na kuna taratibu zinazoelekeza ni namna gani huduma zitolewe kwa mgonjwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, pia tulipata fursa ya kuongea na mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Nkasi, Bwana Peter Tesha, ambaye alieleza hatua zinazochukuliwa na TAKUKURU kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilayani hapo.
Kwa jina naitwa Peter Tesha, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Nkasi. Katika wilaya yetu tunafanya majukumu mbalimbali yanayohusiana na TAKUKURU kwa mujibu wa sheria ya TAKUKURU namba 11 ya mwaka 2007. Majukumu ambayo tunayatekeleza ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia tunafanya uchunguzi wa matendo mbalimbali yanayohusiana na rushwa, na inapodhibitika basi watuhumiwa tunawafikisha mahakamani ili haki itendeke. Lakini pia huwa tunafanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya serikali inayotekelezwa katika eneo la wilaya yetu kupitia dawati la PETS. Na katika ufuatiliaji wa miradi hiyo huwa tunatoa mapendekezo mbalimbali au ushauri kwa zile idara ambazo zinatekeleza mradi inapobainika kwamba kuna mapungufu mbalimbali katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Akirejea ufuatiliaji wa mradi wa jengo la huduma za dharura katika hospitali ya wilaya ya Nkasi ambao taarifa yake aliwasilisha kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kama alivyomwagiza, mkuu wa TAKUKURU Nkasi alisema.
Ni kweli katika wilaya yetu tumepata bahati ya kupewa fedha shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la magonjwa ya dharura, Emergency Medical Department, na limeanza kutekelezwa muda mrefu, ni kadri kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu, lakini hadi sasa bado halijakamilika, ujenzi bado unaendelea, na tumekuwa tukifuatilia mara kwa mara na kuishauri halmashauri pale panakoonekana pana mapungufu. Tuliomba nyaraka zile tulivyozipata tulibaini kulikuwa na mapungufu mengi yanayohusiana na manunuzi. Moja ya mapungufu ni pamoja na kutokuwepo kwa hizo nukuu za bei, Lakini pia nyaraka nyingine hazijasainiwa, hazijapigwa mihuri. Tulibaini kwamba zile kamati haziko effective, hazipo makini katika kusimamia ule mradi, kwa maana ya kamati ile ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Lakini pia hapakuwa na certificate zinazoonyesha kwamba unapofanya kazi kabla ya kufanya malipo lazima kwanza mhandisi akague, aridhike na ile kazi kwamba ile kazi imefanywa kwa kiwango kinachotakiwa, ndio baadaye sasa mchakato wa malipo ufanyike. Lakini hapakuwa na hizo certificate kwa ajili ya ukaguzi. Tunashauri nyakati zote kwamba kila mtu asimamie majukumu yake ipasavyo. Kila mtu kwa kitengo alichopangiwa asimamiwe majukumu yake ipasavyo. Na tukisimamia haya majukumu kadri ya miongozo, hakutakuwa na matatizo. Miradi yote itatekelezwa kwa ufanisi mkubwa tu. Na tumekuwa tukiiandikia halmashauri mara nyingi, barua nyingi, tunapoona mapungufu kwamba warekebishe au wafanye nini ili miradi itekelezwe katika ufanisi mkubwa, kusiwe na upotevu wa fedha za serikali. Na hata hivyo bado tunaendelea kuishauri halmashauri kwamba katika hii miradi halmashauri isimamie kwa ukaribu kuhakikisha kwamba zile taratibu zote zinafuatwa, kwa sababu hakuna kitu kipya pale. Kila maelekezo yote yapo, na maelekezo haya yanatoka TAMISEMI, yanatoka ngazi za juu. Ni kiasi cha kuisimamia tu, kuangalia BOQ inasema nini, uhakikishe kwamba unatekeleza mradi kulingana na ile bill of quantity, yani BOQ au makisio ya gharama za mradi. Bado tunaendelea kuwashauri wananchi waendelee kutoa taarifa wanapoona utekelezaji wa mradi unasuasua au kunakuwa na mapungufu, bado tunawashauri waendelee kutoa taarifa katika taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na uzuri tumeweka simu ya bure ya 113. Kwa hiyo wanaweza wakapiga simu au wakatuma message ili sisi tukazipokea, sasa tukaendelea kufuatilia pale ambako panakuwa na mapungufu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, saa 9 alasiri ya Septemba 22 mwaka 2022, Mwenge wa Uhuru uliingia eneo la Mkesha ambalo lilikuwa stendi kuu ya mabasi ya Namanyere wilayani Nkasi. Kama ilivyo ada, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru ukatolewa kwa wananchi.
Mwenge wa Uhuru safi! Wapi hai tukeshe hapa sasa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mtu ngoja turudi upande wa pili tuone wamebahatisha au ni kweli. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Safi sana. Hapa sasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Huku sasa tumalize. Na mkurugenzi safi! Haya wote kwa pamoja. Na Gera Ruma oye! Kazi lazima tukeshe. Tena ukikaa vibaya tunakesha siku mbili. Wangapi wako tayari tukesha siku mbili? Mkesha oye! Ndugu zangu wana Nkasi, ndugu zangu wana Rukwa, Mwenge wa Uhuru tayari uko nyumbani kama mnavyoona, unawaka, unang'ara, unameremeta. Kilichobaki ndugu zangu ni kukesha na Mwenge wa Uhuru mpaka asubuhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nkasi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nkasi, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji wa chumba kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, watendaji wa serikali, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Kondoo wa Bwana ameshinda. Asanteni sana ndugu zangu wana Nkasi, ndugu zangu wana Rukwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu zangu wana Nkasi, Awali ya yote naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na uzima kwa kuendelea kutujalia afya njema mpaka wakati wa sasa, ikiwa ni pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi na wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi kwa mapokezi mazuri ya Mwenge wa Uhuru. Kwa kweli ndugu zangu, mmefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Ikiwa ni pamoja na kuwashukuru pia ndugu zangu wana Nkasi kwa ushirikiano mzuri mliotuonyesha wakati mzima wa utekelezaji wa jukumu la kujenga taifa letu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Sambamba na hilo, ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hongereni sana ndugu zangu. Mmeonyesha jinsi gani mko sambamba na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la maendeleo. Nkasi oye! Yaani ndugu zangu wana Nkasi, nilikuwa sidhani kama nyinyi mko hivyo. Yaani mna roho mbaya. Na wasifia na kuwasifia kote huko, lakini hata makofi hamjipigii. Mna shida gani nyie? Yaani ndugu zangu wana Nkasi, au mmebahatisha? Ndugu zangu wana Nkasi, kuna watu ukifanya mambo mazuri hata kukupongeza hawakupongezi. Mimi nimefanya mambo mazuri na wapongeza, makofi hamjipigii. Wana Nkasi, mbona mnajifanyia roho mbaya kwa nini? Nkasi oye! Au mjazoea vitu hivi? Tutaibadilisha Nkasi tuifanye Sumbawanga manispaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wana Nkasi, Mwenge wetu wa Uhuru mnaoona mbele yetu unaowaka unang'ara na kumeremeta ni chombo kilichoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Aidha ndugu zangu, mtakumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kudai uhuru aliwahi kulihutubia Baraza la Kutunga Sheria la Kikoloni na kurejea maneno yale mwaka 1958 na 9 alipokuwa akihutubia Baraza la Umoja wa Mataifa katika kikao cha 35 akidai serikali ya madaraka, alisema, sisi tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali pasipo na matumaini, ulete upendo mahali penye chuki, na ulete heshima mahali palipojaa na dharau. Ndugu zangu wana Nkasi, maneno yenye busara yalitimia mwaka 1961 tarehe 9 Disemba, baada ya taifa la Tanganyika kupata uhuru. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwasha mwenge wetu wa uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Gwebe Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake, wakaupeleka mwenge wetu wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro sambamba na bendera ya taifa la Tanganyika. Mwenge wa Uhuru oye! Siku ya uhuru, tarehe ya uhuru, ndugu zangu wana Nkasi, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihutubia taifa la Tanganyika, Afrika, dunia nzima akisema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali pasipo na matumaini, ulete upendo mahali penye chuki, na ulete heshima mahali palipojaa dharau.
Ikiwa uwanja wa mkesha wa Mwenge wa Uhuru, TAKUKURU TV ikaangazia kikundi cha vijana wa JKT Milundikwa ambao walitumia vyema vipaji vyao vya sanaa kuwaelimisha wananchi kuhusu ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru uliojumuisha mapambano dhidi ya rushwa.
Mimi Mtanzania, ni jukumu langu kushirikiana na Mwenge kutokomeza rushwa. Mimi Mtanzania, ni jukumu langu kushirikiana na Mwenge dhidi ya madawa ya kulevya.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na hakika leo tumefikia mwisho. Kama ambavyo leo tumefikia kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2022 huko mkoani Kagera. Hadi hapa tunafikia pia tamati ya makala haya yaliyokurejesha katika baadhi ya matukio ya mbio hizo katika mkoa wa Rukwa wilayani Nkasi. Hadi wakati mwingine, tunakutakia ufuatiliaji na usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.